Shuhuda wa mchezo huu mkubwa kweli kweli wa ligi ya mabingwa Afrika. Hello.
Hi.
How are you?
Not too bad. How are you?
I'm good. Your name and where are you from?
Stefan from Germany.
Stefan from Germany.
Germany.
You coming here for the first time or is this your second time or what?
No, it's my first time in Tanzania, but my first and also my first time at the stadium.
Okay. Now,
I'm on holiday, spending a holiday in Dar es Salaam, and I saw the match and I like football, so I come here to watch the game.
What do you expect for the today's match?
Today's match, I expect a big win. I expect a big win, of course, because Burundian team has nothing against it.
Why big and not other?
have you ever heard about Young Africans before today?
Yeah.
Where?
Yeah, I know the team is one of the biggest teams in Africa.
Okay.
One of the biggest teams in Africa, playing in the Champions League every year. So I know about them.
Okay. Any players quality in Young Africans? Have you ever come?
I think I don't know special players, but I know about the quality the team has.
Okay. Generally, how do you explain Tanzania football as per your perspective?
I saw Tanzanian team playing in Cote d'Ivoire the AFCON this year, and they made a very good performance. I think they're really coming up. So things are getting better and better.
In their preseason in South Africa, Young Africans had a chance to play against one of the teams that plays in the Bundesliga, which is Augsburg. And the game ended in a 2-1 difference of margin of goals. Had you had a chance to saw the game?
I saw it in the internet, and they made a very good performance. I think Tanzanian football is increasing, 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 and I think yeah, it's going to be a good. They can play a good role this year's Champions League.
If you were to be given a chance to predict in which stage this club might perform in the Champions League this season, how would you rate it?
I think semi-final, semi-final.
Semi-final. Okay. Why?
Yeah, I think the Egyptians are to be the first one somehow, like and Al Ahly, but I think it can reach to the semi-finals, I guess.
Outside of football, how do you see Tanzania as a whole?
I love it. I really love it. Oh, I'm sorry. I really love it. Lovely, lovely people. It's a lovely country. Feeling really well here.
If you could tell one thing that you like it the most from here, what could you tell?
I think the happiness and friendliness of the people I love most. I love best. Yeah, that's it.
Our native food, what's your favorite?
I love the fish and I love the jollof.
Okay.
You know the jollof? Yeah, I love it.
Yeah, that's wonderful.
Yeah.
You're welcome.
Thank you.
It's a pleasure meeting.
Thank you.
Hao ni mashabiki mbalimbali ambao wamefika hapa katika uwanja wa Azam Complex. Huyo ni shabiki kutoka Ujerumani ambaye anakuambia alipata nafasi ya kuiangalia Young Africans wakati ikicheza dhidi ya Augsburg pale nchini Afrika ya Kusini, na kwa maoni yake anasema anatarajia huenda Young Africans ikacheza hatua ya nusu fainali msimu huu kutokana na ubora wa kikosi ambacho wamekuwa nacho. Hayo sio maneno yangu, ni maneno yake akisema wana timu bora, lakini anatarajia pia wanakwenda kukutana na upinzani mkubwa kutoka timu za Afrika ya Kaskazini. Hayo ndivyo ambavyo uchambuzi wa kwake ama namna ambavyo amejaribu kuona, lakini pia kwa ujumla wake anasema Tanzania ni sehemu bora sana. Amependa namna ambavyo watu wamekuwa na ule ukarimu wa moja kwa moja, kama ambavyo unaona mashabiki hao wengine wakiwa wanaendelea kuingia hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza Wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.